Karibu mtazamaji, ikiwa sasa hivi ni wasaa kurekebishana na kuweza kupeana maoni na watu walioishi kuona mengi. Miriam wa Migomba kutoka Dar es Salaam, hapa Benjamin Zulu studioni, lakini BiMsafwari kutoka kaunti ya Mombasa ambaye kila siku ya Jumamosi anajaribu kutoa hekima zake, na tunaanza na yeye. BiMsafwari, katika mada yetu ya leo ni kwamba je, kuna tatizo lolote mwanamume anapokutana na binti ambaye hatapoteza muda kumwambia anachokihitaji, kwamba nataka unioe, inakuwa sawa ama mwanamume anaposikia mtu kama huyo amuepuke atakavyomwepuka?
Itategemea, kwa sababu kwa upande wangu naona kama hata huyo mwanamme kwenda kumwambia mwanamke ninampenda, kuna nini hino nyingi sana ambazo huwa mwanamke anaonyesha, yaani kuonyesha kama apendwe, ndio maana yule bwana aseme. Kwa hivyo si kwamba hata yule mwanamume anaposema ninakupenda ni yule mwanamke ndio mwanamume anasema, lazima ameona vile vitendo vya mwanamke ndio akasema. Lakini kulingana na vile tunavyoendelea sasa, sioni ni kwa nini kama mwanamke amempenda mwanamume basi asimwambie. Maanake anapoteza muda kupoteza kusema kwamba nangojea ambiwe, na muda unaenda, kwa sababu sasa wakati umebadilika. Lakini ukweli, heshima ilikuwa pale mwanamume anapokuambia anakupenda, kuna kuwa na heshima, maanake kuna mtu alikuambia. Lakini ukianza kwamba sasa utaambia mtu nakupenda nakupenda, unajua watu hawatakuelewa. Lakini sasa wakati unaenda ukifanya nini, ukibadilika. Lakini upande wangu ningependa mwanamume mwenyewe amwambie mwanamke kama anampenda, maanake kawaida mwanamume ndio kichwa, ndio anayeoa, ndio atakaye kwenda kuketi na huyu mwanamke nyumbani. Kwa hivyo ni vizuri mwanamume aseme yeye mwenyewe, ninakupenda, nataka nikuoe.
Na Benja, labda na wewe tukuulize, je, ni sawa simba awindwe? Ni sawa kuwinda simba?
Actually, na encourage wasichana sana, usiketi nyumbani ungojee kukujiwa hapo, labda utakujiwa ni Yesu atakuja, si mwanaume. Ukikaa pale utazeekea pale. Nawaambia, ukiona mtu aliyekupendeza enda uanze kuzungumza naye, ila usitumie neno ninakupenda, kwa sababu hata simba akifumaniwa na sungura atakimbia. Imagine simba kwa mahali alafu kamnyama kamekuja pu pu pu, naye mwenyewe ndiye kuwinda, atatoroka. Wanaume tumeumbwa sisi wenyewe kupasuu, kutongoza, lakini usiketi tu, jitambulishe kwa maisha yake, muongee kama marafiki, mambo za kikazi, ile hali umevaa kimavazi, unavutia kiusichana. Ikiwa anatafuta atakufikiria. Asipoamka ule uwindaji, the hunter instinct, kama haijaamuka, hata huyo si mwanaume, ndani ni kitu tu. Mwanaume mwenye kutafuta, kukitokea mrembo mzuri na wanaongea pale eti mambo wajuane kama marafiki, tayari atarusha mishale. Kwa hivyo pia unataka mtu, kwa sababu mwanamke lazima ukue pursued, hata akishakuoa lazima aendelee kukupenda, kukuonyesha mapenzi. Kwa hivyo usichukue usukani, ukue driver, nimekupenda. Akisema ndio, utafanya nini? Haya, wacha sasa tuone, nimepanga hii, shika hii pete. Nani ataongoza kwa hii relationship? Mahusiano mwanaume aongoze, lakini wewe mwanamke unaweza pendekeza indirectly kwa kuleta mazungumzo unapopendezwa na yeye.
Lakini umetoa tahadhari ukasema kwamba sio tu kwa kauli peke yake, hata kwa muonekano wako unaweza pitisha ujumbe. Ndivyo unavyomaanisha Benjamin?
Ndio Rashid, kumbusha wasichana wengine wanavaa kama tunyanya tudogo, kama yani nyanya, yani amechukua mavazi tu yanaenda na upepo yakirudi kwenda hivi na hivi na hili, yani yanatafuta. Kila mchezo una costume, kila role na costume maishani. Siku za kutafutwa na kutafutana, hakikisha nyota yako imeng'aa. Tafuta mavazi mapya, ung'are vizuri, na usikuwe wengine wanasema napenda natural, na hiyo natural ni ulegevu tu, ni laziness. Hawaweki chochote, hawaweki bidii. Ikiwa ukienda interview unajitayarisha, sijui hata dating ni interview. Wengine anapitwa na muda juu pia amejifungia kwa nyumba kila siku. Tokezea social media, zungumzia na mtu, inbox mtu, ongea naye. Si lazima utumie the word love, mwambie unapenda kazi yake. Wanaume wanafurahia wakisifiwa kikazi. Mwambie unapenda vile anatangaza, vile anauza motorbike, vile anauza nini. Anza mazungumzo yoyote wakati unang'aa na atachukulia kutoka hapo.
BiMsafwari, labda nikuulize, tumefikiaje hapa?
Naam.
Tumefikiaje hapa mpaka imekuwa ni sawa kwa mwanamke anaweza mfata mwanamume akamwambia anampenda?
Tumeenda tumefika mbali kwa kweli, kwa sababu zamani ilikuwa ni ngumu sana mwanamke kusema, lakini sasa vile tunavyoelekea ni kama kwamba labda mtu anaona kwamba asiposema ataachwa. Kwa hivyo utakuta mwingine ameona, kama kwa mfano mimi kuna mwingine alikuwa ameniambia wameenda semina, akaona mwanamke akamwambia mimi nimekupenda. Yule bwana akamwambia mimi niache kwanza nifikirie, lakini hakumaliza wiki akamwambia yule mwanamke ni kweli hata mimi nimeona ni sawa tuoane. Kwa hivyo Kuna wale ambao labda anaona nisiposema ninapoteza wakati, atapata mtu mwingine. Lakini kimimi napenda nikiulizwa, manake nikiulizwa nitakuwa na kwamba na yale maringo ya kike nikijua kwamba nilipendwa. Kwa hivyo haileti utamu sana kwa sababu ni mila zetu kusema kwamba mwanamume akwambie, wewe umwambie mwanamke nakupenda. Jambo la kwanza utaonekana kwani yani wewe huna thamani. Yani unaonekana kwamba wewe haujaiva, wewe watokota haujaiva.
Desperate.
Lakini nasema cha muhimu ni mwanamume aseme. Mwanamke ukisema utaonekana kama kuna pungua fulani katika wewe mwanamke.
Na pengine tuende kwa Miriam ili tupate kauli kuhusiana na ile kwamba Miriam, mtazamo wako ni upi kuhusiana na hii hoja, ni kwamba mabinti wakiongea wako sawa ama kidogo wanakuwa wanaangaliwa tofauti?
Hebu tuangalie kwanza kwa kupitia kwako Lulu pamoja na Rashidi na bila kusahau mtazamaji kupitia Citizen. Kuna kitu kimoja ambacho tumekijenga kama ni mila, tamaduni kwamba mwanamke hawezi kumtamkia yani kama ni mume wake mtarajiwa ama tunamzungumzia tayari ameshakuwa ndani ya ndoa, kwamba imejengeka mwanamke. Kwanza tumzungumzie mwanamke ni mwanamke ni nani? Tushaonekana wanawake ni watu dhaifu. Mwanamke ni mtu ambaye hawezi kuzungumza kitu chochote mbele ya mwanaume. Mwanamke tulichukuliwa kama ni chombo ambacho ni cha starehe tu, lakini tunavyozidi kwenda na wakati, ina maana tayari tunapata elimu kwamba mwanamke pia naye ana haki zake za msingi ambazo zinazostahili kuweza kuongea na mpenzi wake ama mume wake ama yuko ndani ya uhusiano, kuweza kumweleza kitu kama hiki, kwamba imejengeka kwamba mwanamke hawezi kumwambia kwamba kumwambia mpenzi wake nataka unioe ama nataka tuzae. Lakini kumbe wakati mwingine tunajinyima sisi wenyewe ule upendo. Wakati mwingine kumbe kuna wanaume na wao wameelimika, wanatamani leo kuona mwanamke anamtamkia kwamba nahitaji siku moja uwe mume wangu. Yani na maana tunatumia ile kwamba lugha ambayo ya kufupisha, natamani siku moja uje kuwa mume wangu, natamani siku moja uje kunioa, ama natamani siku moja uje tubahatike kupata mtoto, alafu mtoto niweze kumuita majina la mamako. Hii imejengeka kwamba kizamani kwamba mwanamke hawezi kuzungumza kitu chochote. Hapana, mwanamke ana uhuru na yeye wa kuzungumza, ama tunazungumzia freedom expression kwa mtu wake. Hiyo inawezekana pasina kupingwa, pasina tatizo. Lakini kwa baadhi ya watu ambao tayari wana mwamko huu, leo hii kuna mtu yuko ndani ya uhusiano ama yuko hata ndani ya ndoa, hawezi kutoa hewa chafu kwa mpenzi wake. Yuko tayari hata tumbo lijae, yuko tayari hata tumbo liweze kumuuma, lakini avumilie labda mpaka aende msalani, au kama wanachumba na sebule aende sitting room. Kumbe kuna uhuru kwa mtu wako pia, unatengeneza upendo. Unajua upendo si kwamba kuwa karibu na mtu ama kumfanyia vitu fulani. Kumbe hiyo ni moja ya upendo pia unaweza ukafanya. Lakini leo hii usijibane. Kama una mtu mweleze kwamba mimi nimekupenda na natamani unioe na natamani mimi na wewe tuzae. Yaani kuwa na uhuru, yaani usiishi na dukuduku ama sononeko la moyo. Inafika mahali mtu unamshangaa usema hana kazi, ana biashara na vile vile ana maisha mazuri, lakini huyu mtu mbona anakonda? Mbona yani hana nuru ya kusema kwamba huyu anafanya biashara ama anafanya kazi. Namzungumzia mwanamke, kumbe ana kitu kinamsononesha.
Umesikia? Labda nimuulize Benjamin. Benjamin, itokee mwanamke akwambie kwamba nataka unioe, nataka nizae na wewe, mwanamke ambaye humjui, hilo si jambo ambalo litakushtua wewe?
Jambo la kwanza nitajiuliza kama ni mwanamke anajiheshimu na ameambia hivi wangapi, na tukishawana ataendelea kuambia wangapi.
Aha. Aha. Ehe.
Wewe mwanamke fikiria sana. Ile siku mtawana alafu siku nyingine akugeuke akwambie hata sikukupenda mimi ni wewe ulinikujia. Utafanya nini? Ujue relationships ziko na standards ama heshima fulani, na ujue kwa kingdom ya human kingdom na animal kingdom, wanawake ndio wenye kucontrol mambo ya kimapenzi. Ndiye anaweka kiwango, ndiye thermostat, ndiye anakata moto inaposhuka sana.
Eh.
Ndio upate uwezo wa kuweka standards, wacha yeye akukujie, tokezea kwa maisha yake. Nime encourage wasichana sana, usijifungie kwa nyumba, hauwezi kuonekana ukiwa mafichoni, usiishi kujificha ukitamani tu na kutumaini na kuomba na umekaa pale. Toka parade, step up tight kwa stage tukuone, kisha sisi tukukimbize, tukuconvince. Nikiconvince, nikijaribu kuambia nakutaka, utaniwekea viwango vyako. Mimi nataka gari, mimi nataka maisha fulani, mimi sitaki kuchezwa, utanipa katiba yako. Lakini ukinikujia utaweka katiba siku gani?
Lakini Benjamin, kuna swali moja hapo unapojieleza, unasema kwamba unapokwenda wewe unakuwa una viwango unahitaji, anapokuja kwako pia ana viwango anahitaji, na ameona kwamba kati ya wote aliokutana nao Benjamin yako sawa, amependa tabia zake, amependa maadili yake.
Wewe umejilete.
Akikutamkia kwamba Benjamin, nataka nianze maisha na wewe, utovu kosa lake liko wapi? Na yeye ni
Anione haya yote umesema ni haki, isipokuwa vile amemalizia. Asiseme nimependa, nimekupenda nioe. Sasa don't shoot the shots like that. Hapo hakuna wisdom.
unajua Simba Benjamin.
Pitia direct, sema nimependezwa na kazi yako, je, tujuane zaidi kama marafiki. Mimi nikuje na agenda kwamba nimempenda, ndio yeye aone kama anichunguze kwanza, kwa sababu tukishaona Rashid, kumbuka mimi ndio kiongozi kwa ile ndoa. Mimi ndio kichwa pale. Society inanikubali, nitaweka sheria. Lazima achukue nguvu tangia mwanzoni. Tukubaliane, sitamfanyia ABCD. Hata mimi nitaweka zangu, lakini kama kiongozi yeye ndiye atakuwa more victimized, more vulnerable. Lazima akubali nimpasu, ndio aniwekee sheria zake, anikubalie with conditions. Hakuna unconditional love. Yote iko na condition. Na kupenda ukiwa mwaminifu. Ni mwaminifu kwa mwanamke. Mimi kama mwanamke sitaki kuchezwa. Ukitoka pale nje mambo kama haya.
Sasa kama hakuna watu wanaowaambia wafanyeje, wakae tu, kwa sababu kuna mabinti wamefikisha miaka 40,
Hakuna watu Rashid, wajua,
Hapo sasa.
45, anakutana na watu wanaokuja lakini hawana hawajielewi, hata hawataki kuelekea na kutaka kuelekea. Sasa huyu akae tu mpaka afikishe miaka 50, maanake akiongea ataonekana vibaya.
Rashid nimesema.
wajua tuzungumze tatizo lililopo. Tatizo si ati kwamba wanawake wanakaa sana muda mrefu hawapati kuolewa, hawa kuoa hawako.
Lakini pia mke anaweza kuwa amepata mwanamume wa kwanza maishani mwake, akawa amempenda, akimwambia anamtaka maishani mwake, kosa liko wapi? Huyu mwanamke
Rashid, si makosa, tusemi ni kosa, ni kukosa hekima. Ukimwona mwanamume aliyekupendeza, na mimi na encourage wasichana sana, toka nje, tazama akina Rashid na akina Zulu wale single wote, salimia wao. Ukiwa umeng'ara kama msichana na ukuje unisalimie, sasa Zulu, mimi naitwa Grace. Kama niko single, wazo litaclick mara moja. Juu ame open conversation, nitachat. Akiingia Facebook ananiambie nilipenda vile ulifanya presentation yako, nilikuwa na wewe ni accountant, tulikutana kwa event fulani, tukaweza kuongea, nimepata namba kwa colleague wako, nilikuwa tu niseme asante na nikushukuru. That is enough. Mwanamke usikuwe obvious. Juu hata hajui una heshima zako.
Sasa hapo kwa obvious, BiMsafwari nitakupatia kisa cha ukweli na Rashid anakijua japo sitataja mtu jina.
Lakini sio mimi, watu wasielewe kama
Ehe.
Kuna kaka BiMsafwari alienda date na msichana.
Ehe. Kuna?
Ni kisa cha ukweli na najua anatizama, umeona anacheka.
Ehe.
Alienda date na msichana, lakini date ya kwanza BiMsafwari, msichana anamwambia mimi nataka, sitaki to waste time, nimekupenda, na hawajuani.
Ehe. Eh. Eh. Ehe.
Sitaki tupoteze muda, nimekupenda na nataka tukianza uhusiano unioe, na anampatia mwezi, tuseme mwezi wa 8, nataka niwe nimeshika ujauzito wako.
Eh. Ehe.
Huyo mwanamke BiMsafwari utaenda naye date ya pili au mjui?
sana tena. Amekuwa mwazi.
Utakuwa na wasiwasi hata hiyo ya kwanza pia utashuku. Kwa sababu anapokuambia nataka mwezi fulani niwe nimeshika mimba, hujui kama ni ya huyo mtu ama anayo tayari, anamtumia akili tu aje amwambie mimba ni yake na ni ya mtu mwingine.
Hata ehe. Aha. Umemaliza.
Na ukumbuke Rashid, ukumbuke
Nimemaliza mami.
Umemaliza mama.
wanaume tuko na hunter instinct. Tuko na desire ya mimi ndio nilikimbiza na naenda kuringa kwa wanaume wenyewe. Manze nilitafuta nikapata huyu, nitapresent kwa watu. Sasa ningeanza kusema alinitafuta akaniona na nikakubaliana na yeye. Nitakaaje? Kuna kitu ambacho hata kama amenipenda tayari, ajizuie na atumie hekima, atokezee kwa dunia yangu, nimuone, ajiparade pale,
Lakini
Hapo sasa.
mimi niamue nimwende.
unajua Benjamin, wanawake wana hisia kama wanaume. Unajua, sikiza, na wanawake pia wana mipango yao ya kimaisha kama sisi wanaume mipango ya kimaisha.
Wanahisia lakini watumie akili. Hata mimi nina hisia.
Na mwanamke anajua anataka nini maishani mwake. Kwa hiyo tusichukulie kwamba atakaa asubirie.
Ndipo nimesema Rashid asikae asubirie,
Akiona sasa Benjamin, mfano ameona mtu na amempenda na amwambie nataka unioe. Nataka tu uelimishe watazamaji, kosa lake liko wapi?
ni kukosa hekima.
Na kukosa haya.
Akiona mtu ampende, anapaswa aanze mazungumzo ya interaction, inatosha. Mwanaume
Unajua, katika hayo mazungumzo Benjamin, tumeona mabinti wengi ambao wamepotezewa muda na Ili Bi Msafwari ulizungumza, mtu anakupotezea muda, ukija ukitamaki kule unakotaka wewe, yeye hataki kule unataka uelekee. Amekupotezea muda wako, umemaliza mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, unaanza tena kuanza tena na mtu mwingine. Ina haja gani upoteze muda wako wakati unajua nini unachotaka?
Hapo ni Haina haja ya kupoteza wakati, lakini wajua katika hiyo uchumba unataka tu mwaka mmoja, mwaka wa pili watu waoane. Inapozidi sana unakuta mtu anageuza mawazo.
Na unajua Rashid, vile umeuliza pia ni ya maana tukumbuke hivi. Unajua ukikujia mwanaume directly atachukua advantage. Akwambie kama unanitaka wacha kwanza nisome katiba nione kama uko sawa. Kama unanitaka wacha kama unizalie kwanza, kama unataka kaa hapa, kama unataka kuja nifulie, kama unataka, atachukua muda kuexploit. Usikuwe direct. Na ukumbuke pia atataka kujiuliza umeapproach wengine wanga. Yaani usikuwe direct, tumia wisdom. Ndio ukae mwenye mwanamke mwenye heshima zako. Tukumbushe Rashid hivi, cha muhimu sana, ingawa tunapendezwa na maumbile yako kama msichana, tunachotafuta sana ndio tofauti ya bibi na kiruka njia na kule. Tofauti ya bibi ninayemheshimu nimpeleke kwa watu wangu, kwa mama yangu, awe mama ya watoto wangu. Tofauti si shape, tofauti ni tabia, ni principles, ni jinsi anavyofikiria, jinsi anavyojiheshimu. Hiyo ikimwagika hauna heshima zozote, hata kama bado umeumbwa ukaumbika.
Na ni mjadala ambao kwa kweli
Lakini hapa Rashid pia tuwe tukisema tunazungumzia wale ambao hawajaoana. Manake wengi wanauliza, kwa hivyo mkioana bibi hafai kumwambia mume wake kwamba anampenda?
Tulikuwa
tunazungumzia mtu ambaye anataka kuingia katika mambo ya ndoa, ndo tunazungumzia
Hapana, ni tofauti.
vizuri
ambaye yuko ndani ya ndoa,
Nataka kuingia katika ndoa.
vizuri.
ambaye yuko ndani ya ndoa akitaka,
Aliye ndani ya ndoa ana haki kabisa ya kumwambia.
Hamuoni kwamba wakati umefika tuseme kwa Rashid, kina Zulu, kina Festo hapa waunde chama, waseme tunazungumza na wanaume.
Kabisa.
Manake shida kubwa ni nyinyi, mmelegea, mmezembea, hamtongozi, hamuoi, mnangoja wanawake wawafuate.
Unaona?
Ni jambo la kusikitisha Zulu.
Ai, Lulu, nikushangaze. Wife material hawako, husband material hawako, na pia wife material hawako. Wanawake wako kila mahali, wake ni wachache. Wanaume wako kila mahali, waume ni wachache. Hata tukitengeneza chama leo, tulete husband wazuri. Kutafuta mtu anaye kufaa ni kazi, kama tu kutafuta nyumba ama gari ama chochote unachotaka chako. Kwa sababu ya personal taste hautapata watu wengi. Mimi singepata watu wengi naweza kuoa. Nilipata tu mmoja na alitosha. Ndio nakumbusha watu Rashid, Lulu, kumbusha wasichana waache kusema, "Hawa wanaume wazuri wako wapi?" Unahitaji wanaume, unahitaji mmoja. Ingia sokoni. Enda utafute, jitokezeshe. Wacha kusema wako wapi wale wazuri si waoni.
lakini
Nani alikwambia ukafanye opinion poll?
Eh?
Benjamin, lakini tuje katika hii mada kwa pande mbili kwamba kuna watu ambao wamelelewa katika maadili mema na kuna mtu anaweza kupenda tabia za mtu ambaye hajataka kutangamana naye, akiwa ameona kwamba huyu ni chaguo lake, akishasema kwamba anampenda ama anataka kuolewa, basi asiangaliwe kwa macho tofauti, kwa sababu inawezekana mke akasema anataka kuolewa na akaolewa na wakaishi vizuri. Haimaanishi kwamba wanaweza ishi vibaya kwa sababu amesema ati heshima yake imevunjwa, amejidunisha, amejidharaulisha, amejifanya nini. Bi Msafwari, nafikiri taka tuweze kuelimisha, maana kuna wengi wanaotizama ambao
Hiyo inaweza kuwa unajua Rashid, kuna hata pia wanaume waoga. Yaani mwanamume anataka mwanamke lakini akikaa naye unamkuta anafunika uso gazeti, hawezi kuongea na mwanamke. Sasa kama ukija kukuta ni huyo kufunika uso na gazeti, msemeshe. Maana hata hatuelewi wao wako vipi. Yaani kabisa ana haya ya kumwambia mwanamke anampenda. Kwa hivyo lazima kutokezee mtu amsaidie huyu mwanamume ambaye anafunika uso na gazeti.
Tukumbushane hivi, asiyeweza kukutongoza hataweza kukuongoza. Katika ndoa mwanaume ndiye ataongoza. Ikiwa hana uwezo wa kukuuliza, na Rashid vile umesema, hebu tupatie wasichana ruhusa.
By the way, Benjamin, ni ukweli. Kama hawezi kutongoza hawezi kukuongoza.
Ndio.
Maanake kama kukutongoza ameogopa, kukuongoza atakuongozaje?
Rashid, tukumbushane hivi.
Wako
Mwanamke anaweza kunifahamisha kwamba ako single na search akitumia indirectly. Kwa sababu tutaulizana simu ya kwanza tu, uko wapi maishani wewe?
Ehe.
Nimemaliza niko kazi fulani, sasa mimi hata niko kwa hicho tu, nikipata mtu unaweza nifahamisha uko single na searching bila kuniambia directly. Na kitu kingine Rashid, kumbusha wasichana, kunipenda kwa umbali imaanishi umenijua. Eh?
Kuna watu wanapendeza mbali, lakini ukikaribia ndani ni uvundo, hana tabia, si mwaminifu.
Kae shida.
Ni vizuri hata kama umependezwa na mimi, karibia ndio tu interact kama marafiki, unijue. Na ukumbushe Rashid, watu wasisome katiba. Niambie wanaume, ukifungua suruali akili inafunikika. Ndio ufikirie straight, lazima ukae ukiwa usitangamane kimwili na mtu unayetaka kumjua, kwa sababu thinking yako yani hutaweza kumfahamu vyema. Na pia wasichana wengine wanaolewa kwa sababu washatungwa mimba. Ungekaa mbali na mambo ya kimapenzi, ungekuwa na uhuru wa kujua huyu ni nani na kusonga mbele. Kuna watu leo wako kwa ndoa mbaya because hawakuchagua, they got stuck. Hawakuamua na huyu mtu, walianza kufanya fanya vitu, pregnancy ikakuja akajipata kwa stuck. Yani akakwama hapo. Ni kama ukienda dukani wale wanauza mambo ya glass, wakamwambia ukiivunja utainunua. Huyu hakununuliwa, ilivunjwa kisha ikalazimishwa inunuliwe.
Kwa hivyo usiwe glasi.
Mnajua hii mada mmeweza kuizungumzia, lakini kuna haki fulani za mabinti ambazo mnazikiuka. Hata ukienda katika mbuga za wanyama ama ukiangalia picha ambazo zinapigwa katika mbuga za wanyama, simba akiwa ametangamana na simba wenzake, ile picha haivutii.
Mpaka bibi ya
Lakini simba akitangamana na mnyama mwingine, ile picha inavutia.
kivipi?
Kwa hiyo inamaanisha kwamba wale ambao wamebahatika kupata mwanamke akawaambia anakupenda, nataka unioe, wanafurahia sana maishani mwao. Lakini sisi tunawachukulia kama ambaye mwanamke alikosa dharau.
Sana.
Ndio tunasema kwamba mamba akifurahia maji yake, pia simba anafurahia nchi. Kwa hiyo wanawake, kama unanitizama na umempenda mwanamume na unajua wazi kwamba mwanamume ni goigoi kidogo, akizungumza mdomo unajaa mate, tafadhali mwambie watakaje, wala usiogope,
Ama atafute mbinu.
Rashid, wacha kwa
kwa sababu Benjamin watakaa wafanyeje?
Rashid asiseme nimekupenda, sema nimependezwa na
Aya.
Yeah.
mwenendo wako, mambo fulani unavyojibeba.
Wajua Benjamin umetumia
Sema umelike vile navaa, umelike kazi yangu. Usiseme nimelove.
Sio love.
Love ni heavy sana, itahitaji mimi nikubali ama umeniweka kwa square.
Love inaweza kutorosha Benjamin.
Benjamin ametoa kauli. Benjamin ametoa kauli moja akasema kama hawezi kukutongoza, hawezi kukuongoza.
Hawezi kukuongoza.
Ndio. Wacha akutongoze umuongoze. Kuna tatizo.
Rashid, unapotosha wadada wewe.
BiMsafwari, labda una yapi ya kuzungumziana kuhusiana na wale kumalizia?
Naam.
Kuna wanadada wamefika labda miaka 35, wengine 40, wanaona kwamba muda kidogo umeyoyoma, wako desperate sasa wanataka kuolewa. Ungependa kuambia nini BiMsafwari?
Siku ya Mungu ni nzuri zaidi.
Naam.
Kwa sababu si mpaka ujilazimishe ujipeleke mahali ambapo si pasawa. Kila mtu ana ile Mwenyezi Mungu alimpangia. Kama Mungu alimpangia atapata mtu na atamuoa, lakini usilazimishe. Wacha siku yake yenye Mwenyezi ifike, inakuwa ni nzuri zaidi katika maisha.
Lulu, pia uongezee, Mungu aliwapatia muujiza, chakula cha bure, lakini hakukileta kwa nyumba. Alikiweka one day's journey away. Lazima utoke uende safari nzima. Na hata alipowapatia ahadi, promised land, haikuwa vacant, ilikuwa na watu, ilikuwa mpigane. Kuna kazi utahitaji ndio upate mume, kuna kazi utahitaji ubadilishe maisha yako na mawazo yako. Na Lulu, ukumbushe wadada zako wale wadogo wale unaona pale kuuliza wanaume wako wapi. Uwakumbushe wengine, nikienda kumsalimia ananitusi ama anakaa amejificha huko, hata social media ameweka kiatu. Sasa nitakuonaje? Social media umeweka kiatu. Nikifungua pale net naweka umepata sahani ya ugali. Umeficha mambo, ni kama unanidharau. Jiweke pale na picha yako unavyong'ara, ndio ni kuinbox tu chati.
We.
Asiweke private.
Asifiche. Sasa ukificha utakuonaje? Amefichwa, amejificha hivi. Hakikisha unaonekana. Hata kama leo ni social nini ziko online, tumeenda huko.
Aya,
Kaa online, tuta interact kule.
Naonekana wewe Benjamin ni bingwa sana wa huko mitandao.
tumemaliza Benja.
Maana unajua najua namna.
Lakini si alisema alimpata mke wake through Facebook.
Si ndivyo?
Alimpata mke wake upande wa Facebook.
Seme kitu. Na mada nzuri, bila shaka utatafutia muda pengine tuweze kuiongeza utamu zaidi, lakini kwa ukweli kama unatizama hapo nje, wewe ndio unajua mahali gani ambapo unaumia zaidi. Ukiweza kutamka, mimi nasema si dhambi. Jaribu tu. Jaribu tu.
Lakini unatamka na hekima.
Sio kila mtu anakataliwa, angalia anayetamka.
Aya, kwa heri mtazamaji.
Kutane kesho inshallah.